Umefuata nini kwenye shughuli yako?
Nikuulize wewe, unataka nini eh? Unataka nini kufanya mambo yasiyokuhusu? Kwanza uliona lini, tangia lini mwanamke anayebaki mjengoni akafanya shughuli ya talaka? Kama sio ushamba ni nini? Mwangalie na macho yake kaa anakonda.
Anasherehekea kubaki na makapi.
Mbona makapi?
Kwanza sema talaka lele lele.
Talaka lele lele.
Mume mtamu. Naona watu wametujia na nguo nyeusi kama wachawi wapya ndo wanapewa mikoba leo. Halo.
Tulikitumia tukakiacha bibi.
Sikia nikwambie wewe mwenye haramu, usihadaike na huo umalikia wa Chioma wako uliopewa na hao washamba wenzako. We mtoto mdogo sana, ana naona umekuja na washamba wenzio waliokupa jina la Chioma. Vya kupaka wamevioga, vya kuoga wamevipaka, vya kunywa wamemwaga chini.
Kumbe unajua
Hawajielewi, hawaeleweki. Mirbe kiwezi Mariam Kikojozi, mimi nakesha, yaani unavyotaka mimi naweza zaidi yako. Levo zangu huzigusi, levo zangu hukanyagi, levo zangu huzifikii. Alafu siongei na vikojozi ambao sehemu ya kulala wao wanatolea haja.
Patikana leo.
Unajikuta una maneno sana we mwanalaana wewe. Kama ungekuwa unayaweza, si ungeolewa wewe mke wa kwanza?
Mbona umeachika?
Uko kujitembeza uko barabarani kutaka waume za watu. Sasa nikwambie dada, mume nimekuachia. Sawa dada, kula makapi yangu. Mume nimekuachia, sijui unanielewa. Tena nikwambie, talaka nimeiomba mwenyewe.
Tena
Bwana alikuwa hataki kutoa talaka, ila nimeing'ang'ania na nimeipata. We uogopi? Alafu jamani, mnanijua sinaga maneno mengi.
una mbambaro
Chichi wewe, chichi zako.
Wala sina muda mchafu kuongea sana na nyinyi. Nadhani nyinyi ndo mnanuka vikojo, manake mmekazana kuongea.
Na vingwapa vikichangia.
Mwenye usika wachawi.
Naomba nipe mzigo tuwape zawadi zao.
Hatusio shida zetu.
Tunawapongeza kubaki na mjengo.
Sio shida zetu.
DJ nisindikize, nataka nitunze kidogo.
Na begi lako kichwani,